Askari, mwache aingie.
Mtukufu Diallo.
Ongea.
Ubarikiwe mkuu. Mtukufu Diallo, uishi maisha marefu kiongozi.
Ndio. Naam. Nakusikia.
Kwa kweli ni habari ambazo nilipata kutoka kuletewa na kijana wangu. Kijana wangu aliniletea habari ya kwamba wala pumbafu wa shenzi kwa siku ya kesho, wakina mama, wakina baba, kesho watakuwa katika msitu mkubwa Safinatul Khair.
Ndio.
Kijana wangu hizo habari ziniletea kabisa zina mchanga. Taarifa nyingine mtukufu Diallo, wala vijana wote wa shenzi wapumbavu ambao walijiunga na wale vijana wapumbavu wote kwa siku ya kesho watakuwa katika msikiti mkuu.
Ndio, zungumza. Ah. Sheikh Kudra, wewe nakuamini sana, maana wewe ni mtu wa karibu kwangu na ni mtu maarufu ambao unaniletea habari zilizokuwa sahihi kabisa.
Naam kiongozi.
Sheikh Kudra, asante sana kwa taarifa ambazo umeleta.
Naam kiongozi.
Wewe kwa kukupa zawadi nono nitakufanya shehe mkubwa
Ubarikiwe sana kiongozi.
wa hivi vijiji vyote, wewe ndio utakuwa shehe mkubwa.
Mungu akupatie maisha marefu sana.
Nanielewa?
Ndiyo kiongozi mkuu Diallo.
Alafu mimi kazi yangu kesho ni kuangamiza. Nanielewa?
Ndiyo mkuu.
Kesho nitaangamiza msikiti wote, utakuwa uko chini na kila mtu atakuwa ndani ya msikiti ataangamia. Unanielewa?
Nakuelewa kiongozi.
Kimonyo,
Naam mkuu.
umemkwisha kumpa zawadi yake?
Bado.
Nenda kamlipe.
Sawa.
Nyundo, huyo huko. Mko wapi jeshi langu?
Kiongozi, uishi maisha marefu.
Naam. Asante.
Uendelee na kazi.
Asante.
Ubarikiwe kiongozi.
Asante.
Wewe ni kiongozi wa kijiji.
Asante.
Diallo, Diallo uko juu kiongozi.
Asante.
Adui yako wewe, sisi pia ni adui yetu. Rafiki yako wewe, sisi ndio rafiki yetu.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Mkuu, uishi maisha marefu.
Sawa.
Mkuu, ubarikiwe.
Asante. Nyundo. Jeshi, mko wapi? Sikiliza niwaambie. Siku ya kesho ni siku ya kuteketeza, ni siku ya kumwaga damu mpaka damu niione, mizimu ikunywe damu. Mnanisikia?
Ndio mkuu.
Mnasikia?
Ndio mkuu.
Kesho saa 2 kabla ya kumnyonga Alaya tutaanza kuangamiza na kuvunja msikiti. Mnaelewa?
Ndio mkuu.
Nendeni mkafanye hivyo. Andaa askari wa kuenea hapa, sio askari hata mmoja atakosa, alafu naye mwende kuteketeza. Nanisikia hivyo?
Ndio.
Na mimi mwenyewe ambaye ni mfalme wa kijiji hiki, ambaye ninayemiliki hapa pote, nitakuwepo nihakikishe kwamba hicho kitu kimefanyika.
Ndio mkuu.
Diallo,
Naam,
Diallo, mababu wamewasikia,
nakusikia. Asante sana.
na wababu wanasema mbele ya wakwenda kwenye mapambano wote wateremke wapande watatu baharini wapate nguvu, nguvu ya kupigana, wasiwaone, kukata wakate na kuua wataua.
Ndio. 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 Asante sana. Ndio.
Hiyo ni sauti ya wababu wanasema.
Asante sana.
Mida kidogo wakutaniwe baharini wafande wote watatu.
Asante sana. Nyundo!
Ndio mkuu.
Unasikia?
Ndio mkuu.
Kijana wangu.
Ndio mkuu.
Umesikia?
Ndio mkuu.
Teremkeni baharini.
Ishi maisha marefu Diallo. Ishi maisha marefu Diallo.
Asante sana.
Ishi maisha marefu Diallo.
Asante sana.
Ishi maisha marefu Diallo. Ishi maisha marefu Diallo. Ishi maisha marefu Diallo. Ishi maisha marefu Diallo.
Asante sana.
Ishi maisha marefu Diallo.
Asante sana.
Ishi maisha marefu Diallo.
Asante sana.
Ishi maisha marefu Diallo.
Ndiyo mke wangu.
Kuna jambo nataka nizungumze na wewe.
Lipi tena? Kuna lingine tena? Kuna tatizo lingine?
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu alikufanya wewe uolewe na shehe kwa sababu moja, nitaskunu ila kumpa utulivu, sio kwenda kuwasha moto katika umma na yeye mwenyewe kumtia katika majanga makubwa. Subhanallah. Naje, itakullah, muogope Mwenyezi Mungu kiumbe wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, itakullah wa qulu qawlan sadida. Muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kumcha na muongee maneno yaliyokuwa ya ukweli. Ukweli ni silaha, kulul haq walau kana Mungu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndio maana nikaja mbele yako kuomba msamaha, unisamehe.
Ya subhanallah.
Sijui kitu gani nitafanya mbele ya Mwenyezi Mungu.
La ilaha illa Allah. Lakini kwa nini ulifanya hivyo? Hivi moyo wako kweli wa roho ya kiimani ya kweli ya kumwamini Mwenyezi Mungu ulisikia raha kweli kuzungumza na watu wasiyemjua Mwenyezi Mungu? Na moyo ukakukubalia kweli?
Hapana tu. Hapana, ilifika tu mume wangu. Ndio maana nikaja hapa mbele yako kuamsha tu ukweli, unisamehe na uniambie jinsi naweza nikajirekebisha. Naomba msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio maana mke wangu mimi nilikaa ninasikiliza kauli zako nyingi zilikuwa ni za kuhoji sana. Kila mambo tunayoyafanya haupendi niwazungumzie kwa ubaya, unapenda maana yake ni achane na habari zao. Kumbe yote hayo ulikuwa unayafanya kwa ajili yao, mke wangu. Kwa kweli ulifanya kitendo kikubwa sana na kizito sana, yaani mpaka ukafikia kwenye hoji juu ya habari za yule mgeni wangu aliyekuja hapa, yule kijana.
Naomba unisamehe mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu.
Manake ni Diallo ndo alikuwa anakutuma ili uweze kuja kufanya utafiti upate habari upeleke kule, mke wangu.
Ndiyo. Ndio maana nimekuja hapa unisamehe. Naomba unisamehe mume wangu. Kosa nililolifanya sitolirudia tena.
Ya subhanallah. Kwa kweli swala la kusamehe ni mpaka moyo wako uweze kukubali kujivua balaa hilo. Lakini ikiwa kwamba ni ulimi tu unasema ili baadaye upate undani wa yale ambayo tunayoyapangilia tena uyapeleke huko, kwa kweli Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha na lazima atakuaibisha. Na sijui kama kweli msamaha wako unaotaka ni wa dhati kabisa, aidha kuna lingine umeficha nyuma ya mgongo, mke wangu.
Hapana mume wangu, sijaficha lolote. Ndio ukweli wangu mimi.
Kweli kabisa moyo wako unakubali kuweza kuachana na upuuzi huo wa kupeleka habari kule,
Ndiyo mume wangu.
lakini ulisukumwa na kitu gani mpaka kufanya hivi? Au mimi naishi na wewe kwa kufanyia mabaya, aidha Uislamu unaona kama sio dini ya haki?
Mume wangu, naomba msamaha, unisamehe. Sitarudia tena.
Wa kumwomba mwenye msamaha ni Allah tabaraka wa taala. Ama sisi hata ukituomba msamaha hatuwezi kusaidia chochote mbele ya Mwenyezi Mungu.
Njoo ungenielekeza sasa mume wangu, jinsi ningeomba msamaha Mwenyezi Mungu, maana nishakosea sana.
Kwa kweli kama moyo wako umekubali kurejea kwa Mwenyezi Mungu, Allah ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu alituumba na kila mmoja anamjua kwa nafasi yake, na isingekuwa ni hiyo huruma yake kwetu sisi, kwa kweli sidhani hata kama ungepata hiyo fursa ya leo kutaka kutubia na kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini midhali moyo wako umekubali kumrejelea Mwenyezi Mungu, basi kila siku Mwenyezi Mungu yeye anauliza waja wake gani watakao kuwa ni wenye kukosea wakaamua kutubia kwake.
Ndiyo.
Ndiyo maana Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, kul ya ibadi, waambie enyi waja wangu, la taqnatu min rahmatillah, msiwezi kukata tamaa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo na wewe usikate tamaa kwa ajili ya hilo. Kama kweli moyo wako umekubali kurejea kwa Mola wako, basi bila shaka Mwenyezi Mungu yupo tayari kuipokea tauba yako.
Allahumma amin.
Sharti za tauba ni wewe kukubali kujivua hicho ulichokuwa unakitenda.
lakini na kujuta kwa nini ulifanya hicho kitu, na kumwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba hutorudi tena kufanya kitendo kama hicho.
Sintarudia mume wangu.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuona amekupa hidaya kabla umauti haujakufika. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika viumbe wanaofanya unafiki wa kuweza kudhihirisha imani alafu huku wanatengeneza vitendo vya kuweza kuharibu Uislamu, hao wana makazi mabaya sana ndani ya moto wa Jahannam. Kule kwenye asili ya moto ndio makazi yao. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupa neema ya kuzinduka mapema kabla hajachukua uhai wako. Inshallah Mwenyezi Mungu akuwekee wepesi na akuongoze kwa hilo inshallah.
Amina mume wangu.
Sikiliza. Kuanzia kesho nalamba damu yako. Wewe umejifanya mbabe. Umejifanya mtu ambaye una levu nyingine sio ya kwangu. Ukaenda kumkubali yule rofa. Yule rofa ukaniacha mimi. Hivyo sasa utakwenda kulipiza. Nasema hivi, utakwenda kulipiza. Ishi usiku wako wa leo. Alafu tuone huo Mungu wako atafanya nini. Nakulamba kesho wewe.
Mola wangu, Mola wangu, ikiwa mimi nitakufa kesho ya Rabbi, nakuomba maiti yangu yestiri, yestiri maiti yangu, nakuomba nijengee nyumba peponi na Uislamu uitangaze dini yako ya Rabbi, ishinde daima ya Rabbi. Ikiwa mimi nitakufa kesho na nikinusurika, naomba nipe nguvu. Mtu wa kwanza kumuua ni babangu. Ya Rabbi, nipe nguvu na kuomba usichukue uhai wangu kabla ya kumkata kichwa babangu. Walinde Waislamu na mkatili kama babangu. Ilinde dini yako ya Rabbi. Ya Allah, itetee dini yetu.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
nilikuwa nimekuja kuambia hivi, kesho tutakuwa na kikao cha waumini wote. Nilikuwa naomba tujiunge pamoja.
Nani sasa? Nani? Mimi huyu. Mimi nijiunge na watu wa bid'a? Kama siwezi. Ikatokea hata siku moja nikajiunga na watu wa bid'a. Lakum dinukum waliya din. Wewe na Mungu wako, mimi na Mungu wangu. Basi tushamaliza. Nini? Wewe pasi gani? Wewe depuli zalikiwa kuna dunia ya Mungu iliumbwa mpaka leo unakuwa mpaka uliolewa, ushaga siku gani maziwa na maji kavichanga? Wapi? Ama wesi na maji ukayachanga? Wapi? Mimi kwanza mtu wa sunna. Wale kwanza watu tunaongea nao wewe ni watu wa bid'a wale. Wale ni watu wa bid'a wale. Nitamia habari zako mume wangu na kuomba kesho ni na hivi na hivi.
Mimi nilikuwa nataka kwenda madrasa, lakini ningependa niondoke nimekupa usia hizi tatu. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao watakayoiuza akhira yao kwa sababu ya thamani ndogo ya dunia watapata adhabu kali siku ya Kiyama.
Ani hapo hapo.
Na Mwenyezi Mungu anasema tena katika Qur'an, ya ayyuhal insan ma kharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak.
Ameshamaliza. Utambui au unasoma unaisomea mimi? Wewe unasomea peke yako wewe. Wapiga bid'a wabaya sana. Si hawe Bangladesh.
Na Mwenyezi Mungu anasema tena, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa ni maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi sana. Mume wangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na jamaa. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale watu waliojiunga. Mume wangu, jiunge na wenzako. Sisi zote ni wa kupita tu. Tunaishi muda mfupi sana. Badilika basi.
Mke wangu. Subhanallah. Na kuona imani sana. Na usina imani sana. Tena huruma mwingi sana. Ni maajabu kuona mwanafunzi anamfunza mwalimu wake. Mke wangu, unaona mshumaa? Hebu kwanza tia cho kwanza hapa juu ya moto. Tia hapa sasa.
Nitaungua.
Utaungua. Kama jinsi unavyoogopa kuungua wewe, huyu moto huyu wa duniani, na ndio jinsi huyu moto huyu utaunguza watu wa bida kama vile mwei. Macho makubwa kama vile panya imefia maji.
Sikiliza nikwambie, acha mimi niende jikoni maana wewe yaani wewe washakutia muhuri mweusi kwenye moyo wako.
Sema ulikawia. Ulikawia wende.
Rejea kwa Mola wako wewe.
Toka.
Niende wapi? Hapa ndo nishafika, lakini nakwambia tu badilika, takullaha.
Wapi shoga?
Umekalia tu wapo unafiki, unafiki.
Watu wa bida. Tunalisema kweli. Hey! Ah! Nje nimeoa, kumbe nimeoa bilisi mwanamke mpumbavu. Kwanza wewe kwanza ukufe kwanza huko dia kwanza mtukufu Diallo ashanabia ana mtoto mzuri. Katoka zuri. Kamenyooka kama mkaratusi. La! Allah.
Kari. Sikilizeni vizuri. Hapa hivi hakuna yule ambaye alikuja kwa sababu eti ya kuangalia manyumba, kuangalia misitu, kuangalia nini. Tumekuja kupambana, tunapambania imani yetu. Sawa sawa? Ndio. Ujinga, ulofa hatutaki. Ngome inabidi kuwa ngome kama ngome. Unapambana, unaonyesha ushujaa wako umesomea sehemu gani kwa kumlinda mtukufu Diallo na mizimu yake yote pamoja na mtukufu Ndororo. Sasa leo inabidi mfanye mazoezi ya kina kirefu sana. Fanye mazoezi kwa kujihami maadui, maana wameshafanya kama vile sisi ni viwanja vya kufanya kwa mazoezi yao wapambanaji. Sasa na sisi natupaswa kuwa makini kabisa na kupambana zaidi. Tayari? Ndio mkuu. Sawa, mazoezi. Haraka. Moja. Makini. Umakini unahitajika. Sawa mkuu.
Filamu hii itakuwa inapatikana kila siku ya Jumatatu na Ijumaa huko YouTube Aisha Media.